Nilizifanya sana na hizi zilinisaidia. Naomba na wewe ushike peni na kalamu nikuelekeze amali hizi. Naanza moja kwa moja amali ya kuleta utajiri. Kwa kifupi, jana nilitoa darsa moja zuri sana, nitakuja kulirudia na hapa. Lakini Qur'ani al-Karim ni munjiati, inaokoa sana, na Qur'ani si kwamba ili kuokoa itakiwa kuzingatia ile maana yake, kwamba aya imetaja muhindi, kwa hiyo ukisoma ndio utapata muhindi. Haina maana hiyo. Qur'ani yote ni rahma, Qur'ani yote ni shifa. Sayyidina Abu Huraira alifundishwa na Iblis kwamba Ayat Kursi ni ulinzi. Ni kweli Ayat Kursi ni ulinzi mkubwa, lakini ukisoma mwanzo mpaka mwisho hakuna aya inayomaanisha kulinda, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Suratul Fatiha hii ni sura, ni tiba ya maradhi yote, lakini ukiisoma mpaka mwanzo mpaka mwisho kuna kuomba hidaya, kuna kutajwa Mayahudi, Manasara, waja wema. Hakuna aya iliyofungamana kwamba hapa imetajwa tiba, lakini ukisoma unapoa. Kwa hiyo Qur'ani kama ni rahma, unaweza ukamwombea mgonjwa hata tabati yada iliyokuja kumlaani babu yake Mtume. So unayo ni nini? Ya Qur'ani. Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa. Lakini pia Qur'ani ina maana mbili, waweza ukaisoma kama ilivyo bila kuzingatia aya imesemaje, ukakusudia dua na mambo yakaenda sawa. Mjamzito husomewa suratu Yasin, maiti husomewa suratu Yasini. Kuna aya gani ya mjamzito ya maiti pale? Laqinu mautakum biyasin, iko wapi? Hakuna. Sawa eh? Lakini pia ipo kwa juhudi za wanazuoni, unaweza ukaichukua Qur'ani kwa tafsiri yake, sawa, ikasimama kama sehemu ya mawaidha, na mawaidha pia ni pozo, ikawa inapoza. Mfano aya za ruqya, utakuta ni aya zinatajataja mambo ya kichawi, mambo ya majini majini, na zikisomwa zile unakuta kweli jini anaathirika anatoka, kweli uchawi unaathirika unatoka. Kwa hiyo pia kwa maana ya pili unaweza ukaitumia kwa maana yake, na wengi wakatumia mfano Suratu Dhariyati, kuna habari ya Nabii Allah Ibrahim kubashiriwa mtoto, fabasharnahu bighulamin halim. Kwa hiyo mtu asozaa mimba imekoma, ni kweli akisomea Suratu Dhariyati dakika anazaa. Liilafi Quraish, hii ni sura ya misafara. Ni kweli ukipita pahala kuna jam, gari hazipatikani, daladala, ukiisoma unakuta kweli gari limetokea, na wengi wamefanya mambo ya namna kama hiyo. Sasa nitaje mambo manne, alafu hayo mambo manne niwe nimeshamaliza kikao changu. Jambo la kwanza kabisa, ili ufungukiwe, ili uwe na mali, na ukizipata mali katika njia ya kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni njia nzuri zaidi. Umaskini unachosha, kukosa ni shida. Njia ya kwanza kabisa, isome Suratu Yasin, na ile Suratu Yasin ina mubin, yani ina aya saba zilizoishia mwishoni, mubin mubin mubin. Sasa zile mubin saba zile, kila mubin moja isomee Suratul Ghina, wala si makosa. Suratul Ghina ni Suratul Waqi'a yenyewe imekuja nas kwamba atakayesoma kati ya magharibi na isha hautomsibu ufukara mpaka anakufa. Kwa hiyo kila ukifika wama alaina illa albalaghul mubin, unaweka kituo, unaanza bismillahir rahmanir rahim, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ard, basi mpaka mwisho isome. Ukishafika mwisho endelea na kituo chako. Ukifika mubin nyingine weka koma. Jibu lake katika mubin saba utapata Suratu Waqia saba. Almuhimu uwe na udhu, almuhimu uelekee qibla, almuhimu utie nia kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni ghani na maghaniji ni wengi, wewe ni tajiri na kuna matajiri wengine, lakini almughniyu, mtajirishaji ni wewe peke yako. Asikufiche kwamba nkikaa mfano na Bakhresa nitakuwa tajiri, hilo alipo. Sana sana ndo unaweza ukadhalilika.
Kwa hiyo Allah yeye ni mkwasi, yeye ni tajiri anatajirisha, lakini hakuna tajiri mwingine anatajirisha, hakuna. Isipokuwa tajiri anayeweza kukutajirisha wewe wa kibinadamu, sio anayekupa pesa, ni mtu anayekupa njia ya kupata pesa, kama hapa ninavyokupa njia. Nilivyosema hibba linnasi, wapendelee watu unachokipenda, kwa sababu mimi nilitafuta kwa njia hili tonge zuri, maisha mazuri, na Mwenyezi Mungu akayaleta kwa kiasi chake. Kwa hapo nilipopita, naamini japo jirani yangu namshinda, naamini kwa hapo nilipopita. Maanake kuna vitu viwili, kuna alim na kuna ilama. Ikiwa wewe laisa bijahil, lasta bijahil, si mjinga, basi ni haki kuikiri ile elimu, kusema alhamdulillah mimi ni alim lakini si ilama, kwamba najua lakini si msomi. Usiseme kabisa hata si alimu, utakuwa unaikanusha neema ya Mungu kama unajua japo bismillahir rahmanir rahim. Sasa vile vile ukiona unajikimu, unaweza ukala, unaweza ukalisha, unaweza ukaa na kipando, basi tambua yuko wa chini zaidi kuliko wewe. Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anapenda mtu kuonesha athari ya neema, kwamba jamani, nilikotoka mpaka hivi sasa ndio kuhadithia neema kwenyewe huko. Lakini hapa sisemi hivyo, nasema kwa ajili ya kuwahamasisha watu kwamba mimi nafikiri, manake kuna ile mimi nimechoka kimaisha, lakini umelala ndani, hujawahi kujaribu kazi yoyote. Sasa mwenzenu mimi kazi karibia 20 zote nimejaribu, afu zote zimebana, na sioni sababu, hakuna chanzo, dili likija linaharibika tu. Sasa si mimi, watu wengi wanapitisha misukosuko hii sana, watu wengi sana. Amini usiamini, kuna mwingine anaona bora ajiue. Mbona ufikiri wanaojinyonga wote ni maudhi? Mwingine shida, ashachoka, akipewa mtaji mpaka unaisha, anadhulumiwa, milango imefunga. Sasa ukiona hali hizi zimefunga, moja kwa moja muelekee mwenyewe Allah. Sasa kuna siri katika uombaji dua. Sasa hii Suratu Waqi'a hii wallahi ina siri kubwa. Yuko rafiki yangu mmoja, sioni haya kumtaja jina, lakini wacha mwahifadhi. Huyu bwana ndo alinifungua mimi macho. Wote tuna hali mbaya, tena ni mtu mwenye hekima tu, wala si mtu wa ilmu. Basi huyu bwana ilikuwa kazi yake kutengeneza tengeneza mageti, lakini sasa mpaka hata vile vya kuchomelea hana. Sasa kila leo basi ile chakula yake mpaka anipitie mimi, tunaombana, lakini yeye mwenzangu hali yake mbaya ghafla zaidi kuliko mimi. Sasa akawa amekwenda sabilillahi, akakutana na mja wa Allah. Ukimcha Allah, Allah anafungua milango ya elimu. Basi akakutana na mja wa Allah, akampa hizi amali, akamwambia yahe, soma kadha kadha, hali yako itabadilika. Alikuwa muda wote anasikia usingizi tu. Basi akapewa amali za kuondosha jini mwilini, kwa sababu alikuwa kwenye kikao cha dini ya shalala. Basi huyu bwana alivyofanya vitu kama hivi, leo nataka darasa langu liwe fupi sana, 9 dakika 19 namaliza inshallah. Basi huyu bwana akapewa amali hii ya Suratu Waqia, akaifanya cha mwanzo kabisa, akaitwa na taasisi, akapewa pesa nyingi. Kwa nini? Asema wewe zamani naye ni mtu anajua kuendesha magreda na nini, ambia wewe bwana hujapewa zamani kiinua mgongo, hatuja kusahau, tumekuita tukupe ikramu yako, na kama unataka kurudi kazini. Akashangaa, akanunua pikipiki kubwa, akaja kuniachia, shekhe wewe endesha hili. Akaanza kufungua biashara za kuchomelea na nini. Nikamwambia shekhe, mambo yamefungukaje ghafla ghafla? Nikamwambia shekhe, nimepewa hii amali. Nikamwambia nipe na mimi. Alivyonipa tu kichwa changu sema zzz, kasema hapa nitafanikiwa hapa. Nikaifanya zaidi yake ile amali. Zilikuwa amali kama tano, leo nakupa hiyo moja kwa njia hii. Basi alivyofanya nikamshinda. Na hapo nilikuwa nimekwama kwa kiasi kikubwa. Basi kila tunayempenda katika jamaa zetu tukawa tunamuelekeza amali hii, bwana hebu fanya hivi, Mungu atafungua. Suratu Waqia hii ina siri kwa hadithi sahihi.
Imeambia sumu magharibi na isha, hutopatwa na ufukara, lakini kutafutia sasa tonge lako, isome kama nilivyoelekeza. Hiyo ni njia ya kwanza. Ama njia ya pili, nsifafanue sana kwa sababu naenda kwenye pointi muhimu, ni qiyamul layl. Ni kweli bwana, tunasimama kwa ajili ya akhera pamoja na dunia. Dunia ikikaa vizuri, akhera inakaa vizuri. Usiku ukisimama kwa wingi mno, basi wewe ni lazima kabisa, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Lakini jambo la tatu ni kuunga kizazi, ni kuunga koo, ni kuunga jamaa. Ukiwa unakaa vizuri na ndugu zako, utaona Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Haya ni mambo makubwa makubwa ambayo si ya kuachwa hata kwa bahati mbaya. Lakini jambo la nne ni jambo la kuchinja. Muislamu jitahidi uchinje angalau kila mwezi mara moja, kila wiki mara moja, usiache kuchinja. Kuchinja kuna siri. Lakini la leo ninalotaka kulisema sasa, haya mengine sikujua hata kama yangechukua mada, nilikuwa natafuta pa kuingilia. Sasa point ni hii. Kuna jambo moja hili nimefanya kuliona limeenda kwa kasi kwa kiasi kikubwa. Hili ni jambo la kumkirimu mtu chakula. Hili ni jambo la kumkirimu mtu chakula. Zamani za kale nilikuwa naishi kwenye chumba dhaifu mno, lakini ikawa kila nkipata kijipesa nanunua soda, alafu wale majirani zangu sina uwezo wa kumpa kila mtu soda nzima, naweka nusu nusu, kila mtu nampa. Basi kile kitendo kile Mwenyezi Mungu akaniondosha kwenye chumba kimoja akanipeleka kwenye nyumba ina vyumba vitano. Nilipofika pale kwenye vyumba vitano, nikawa Ramadhani nafuturisha. Uwezo ule sina, na nilikuwa sijui hata hela ya kufuturu ikoje. Mwaka wa kwanza nikawa nafuturisha watu watano. Mwaka wa pili nikiwa pale pale nikawa nafuturisha watu 40 na nikawa nimenunua gari. Mwaka uliofuatia Mungu akanitoa pale akanipeleka kwenye kinyumba cha kighorofa. Lile jambo nikaondoka nalo kwa kiasi kikubwa sana. Baadaye mpaka nikaja mpaka huku. Jambo hili la kumfutarisha, la kumlisha ndugu yako Muislamu na hata asiokuwa Muislamu. Nabii Allah Ibrahimu amepewa kunia akiitwa Abu Dhifan kwa sababu ya ukarimu wake dhidi ya wageni. Nabii Allah Ibrahim. Hili jambo ni jambo adhim sana. Hapa katikati niko na ahli yangu mdogo, niko na mke wangu mdogo. Mke wangu mdogo huyu kwa kweli ana bahati mbaya sana. Miongoni mwa bahati yake mbaya, yani ndo ndoa ya kwanza, lakini amenizalia watoto wasiopungua watano na wote wamekufa. Na wote wamekufa. Pamoja na udaktari tuliokuwa nao, na hakuna hata sababu. Nikamtizama, wewe mke wa Othman Michael, wewe una mashetani? Kumtizama hana mashetani. Wewe una hasadi? Kumtizama hana hasadi. Ikabidi nimpeleke mpaka maabara. Damu zetu zikoje? Isije ikawa damu yangu inashambulia, lakini ikiwa na nguvu inashambulia zile mimba zitoke. Ikaonekana damu wala haina shida yoyote. Haina shida, lakini kuna zile sindano zichomwe kuzuia tuone wapi. Tena sasa uzaaji wake ajibu sana. Anazaa mapacha, tena kuzaliwa ni kesho kutwa, wanashuka wanapitiliza. Hili tatizo likawa lina shida sana mpaka kipindi ahli yangu akajifungua kwa operesheni kubwa, akiwa na matumaini atapata mtoto, karudi na mtoto maiti. Kwa kweli nilimuonea imani sana, nilimuonea imani. Imebakia kadari ya Mungu, imebakia kadari ya Mungu. Kadari ya Mungu haina upinzani. Sasa nisikilize hapo, naomba unipe sikio. Mpaka mtu wangu wa karibu ni mjomba wangu, asema, mjomba, wewe mwenyewe huoni wivu? Nikamwambia wivu ninao, kwa sababu umemsaidia mke wa fulani kazaa salama, umemsaidia na nani kazaa salama, umemwombea dua fulani kazaa salama. Na ni kweli Wasoshika mimba. Sasa mjomba, mbona hapa kwa mke wako inakuwaje mjomba bwana? Nikamwambia hata huko ukweni watanishangaa, na wakati mimi ni daktari, lakini hapa kuna kitu Mungu ataka kuniongezea ujuzi. Kuna jambo, lakini msijali, hakuna mjuzi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naye watoto wake walikuwa wakipita, anayezaliwa kafa, anayezaliwa kaishi siku 70 kafa. Nikajiliwaza hivyo, lakini nikasema mambo mengi yamemkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama, amefanywa kama punch bag, si tusome. Mtume karogwa, lakini jinsi alivyoutoa uchawi mwilini ili mimi nisirogwe tena, ndio Mungu kashamtanguliza kama chambo tupone. Sasa mtume yeye kama wamepita, mi haifai mi kupita. Nikaenda mpaka katika markazi fulani sihitaji. Nilipoenda katika markazi ile, nikawachukua wazee wale ambao wamechakaa katika dini, mukhlisin, wazee wamepigika katika hii dini. Nisikilizeni vizuri jamanini. Nilivyowachukua wale wazee, nikachukua na baadhi ya watu kidogo ambao Mwenyezi Mungu kawapa ulemavu wa viungo, nikachukua na mafukara, nikatafuta na mayatima kadhaa. Nikasema, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, kipi kimesababisha Nabii Ibrahimu ateuliwe akafanywa kipenzi? Jibril anajibu asema, liit'amihi ta'am at'imu ja'ian ya akhi, kwa sababu ya kulisha chakula. Ina maana hii kulisha chakula ni ibada kubwa. Nimesimama usiku, nimefanya tasbihati, nimefanya salatu ala nabii, nimefanya mambo kadha wa kadha. Dua gani nimebakisha? Nikakumbuka dua ya kumfurahisha mtu kwa kumfungua kinywa chake na ukampa chakula. Hili ndo limesababisha Nabii Allah Ibrahim kawa nabii wa kipekee, kawa na daraja ya kipekee. Yani katika mitume wa Allah ukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kaitwa kipenzi cha Allah. Watakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Allah Ibrahim kipenzi kwa sababu ya chakula tu. Nikasema hili si jambo dogo. Nikachukua wale ulamaa wale, nilivyowachukua wale, nikaja nao hapa, nikamtafuta yule ahli yangu, nikamtafuta yule mke wangu. Nilivyomtafuta nikaambia, sikiliza, mimi nitachinja mwenyewe, sitaki mchinjaji anichinjie. Leo nitachinja hurufu mbaham, kondoo alonona, alafu tununue kuku. Pika chakula kwa ujuzi wako, na hiki chakula hiki usimtume hata mtumishi, taklifu zote fanya mwenyewe, osha sufuria mwenyewe, yani kipike chakula ambacho hata mume wako hujampikia, ujuzi wako wote. Sifa ya khidma ni sifa kubwa, na chakula kina taathira kubwa. Basi jitahidi hawa mashekhe leo wafurahi, halafu tia nia, muombe Mungu. Kama ulikadiriwa wewe usiwe na mtoto, hii habari iondoke na wewe upate mtoto. Kipindi hicho kesha kuwa mjamzito tayari.